Habari mpenzi mtazamaji, kwa jina naitwa Bwana Ahmed Kombo na hapa niko na kiongozi atajitambulisha kwa jina na nini kilichotuleta, lengo na makusudio kuweza kuangazia sakata hili la bandari na pamoja na wao kama madereva, kwa sababu ni mwenyekiti wa madereva wa malori katika nchi hii. Ataweza kujitambulisha ni sehemu gani kwa ufupi sana, atuambie, je, bandari kama bandari kwa upande wao inakuja kuleta nafuu gani? Kwa sababu hawa ndio wale watu ambao wanatumika kwa kiasi kikubwa kutoa vitu bandarini kuweza kusambaza kwenye nchi hizo. Hali ya sasa ikoje na mwanzo ilikuwaje? Ndugu yangu, ningependa kwanza Watanzania kufahamu kwa jina, mwisho wa siku wewe ni nani na nafasi yako ni ipi?
Naam. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Hassan Dede, mwenyekiti wa chama cha madereva wa Tanzania Long Distance Truck and Bus Drivers Association, na gari ya masafa marefu ndani ya nchi yetu na nje ya nchi.
Mwenyekiti kitaifa, mwenyekiti mkoa, mwenyekiti vipi?
Mwenyekiti wa kitaifa, maana rais wa taasisi ya madereva.
Ni rais wa Nimepata bahati ya kukutana na rais wa mataasisi ya madereva.
Rais wa taasisi ya madereva.
Tuambie sasa, tumeona sakata nyinyi kwanza, kama nyinyi upande wenu sasa hivi umekaaje? Maana kipindi cha kati kama kulikuwa na mvurugano hivi, maelewano hakuna. Sasa hivi hali ikoje kwa kama rais wa wenye viti wa madereva taifa?
Kwa kweli kabisa, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mwenye kutoa neema kubwa kubwa ndogo ndogo. Ametujalia kiongozi mmoja makini sana ambaye tukutarajia kwa watu wengi kwa muda mrefu. Tumshukuru sana Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika mama apewe maua yake, na mama na pia anaupiga mwingi na kazi inaonekana. Hakika tumekuwa tukizoea kila Watanzania walikuwa wakizoea kila baada ya kila mwaka lazima wataona vurugu za madereva. Madereva wamegoma, madereva wamesimamisha magari, huduma haziendi na wananchi pia wanakwama maeneo mbalimbali. Lakini katika uongozi wake na sisi vijana wake tumeweza kulimaliza hilo. Hivi sasa tunakaa katika meza ya maridhiano na meza ya mazungumzo kuhakikisha kwamba tunaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayoyafanya sisi tunaunga kwa vitendo kwa yale anayoyatekeleza.
Nakumbuka mara mwisho tulikutana kipindi cha utawala Dr. Samia ama kipindi cha JPM?
No, mara ya mwisho tulikutana kipindi cha Mama Samia.
Cha mwanzo lakini.
Cha mwanzo kabisa, wakati tunaingia tulikutana tunakumbuka maeneo haya haya.
Haya haya.
Tukiwa tunajadili juu ya nini tutatue changamoto alivyokuwa yeye yuko nje, yuko Marekani, huku madereva wanataka kugoma, na wakatisha kugoma kweli, hatimaye ikatokea sitofahamu. Lakini sisi viongozi, mimi nikitokea Mwanza, nikaona ni vyema kuja kuona kutatua changamoto hii ambayo ilikuwa ikijitokeza mara kwa mara. Lakini mwisho wa siku leo tunashukuru Mungu kwamba leo hiyo changamoto tena haipo, ni kwamba leo tunakaa kwenye meza ya mazungumzo.
Mpenzi mtazamaji, tulikuja mnamo karibia mwaka mmoja na nusu au miaka miwili, kipindi Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia kwenye madaraka, kulikuwa na mgomo wa madereva, lakini mwisho wa siku suluhisho liliweza kupatikana kwa sababu ya umakini viongozi kama hawa. Mheshimiwa Rais ama mwenyekiti wa madereva taifa, kuna sakata la bandari. Nyinyi ndio wasema ukweli na nyinyi ndio mnabeba mizigo. Nataka uniambie hali ya miaka 10 iliyopita au miaka 5 iliyopita na hali ya sasa, kabla tujafika nafasi ya DP World.
Na
yani uingiaji wa meli, na maanisha hivyo.
Kwa kweli Mimi namshukuru Mungu na kwa yale niliyoyaona kwa macho yangu na kwa yale ambayo pia yanaonekana kwa watu walio wengi, ni kwamba kwa miaka ya nyuma na sasa hivi sisi ndio madereva na ndio tunaosafirisha hii mizigo.
Unafuu uko wapi?
Mizigo imekuwa ni mwingi sana. Na wawekezaji kwa kweli, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana. Anajitahidi kuleta wawekezaji katika nchi yetu. Wanapoleta wawekezaji, maana yake wataweka fedha zitamwagika katika nchi yetu. Lakini pia mambo mengine, mambo wa kadha wa kadha yatafanyika kuweza kuhakikisha kwamba nchi yetu inapiga hatua. Lakini pia tumeona kabisa kwamba bandari zingine ikiwemo Mombasa, ikiwemo Beira kule, mzigo mwingi sasa ambao ulikuwa unashukia katika hizo bandari, mzigo mwingi unashukia hapa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya sera ya uwekezaji na sera za Mheshimiwa Rais na serikali yake, ni kwamba ni watu ambao wamejitoa kuwasaidia Watanzania. Wamejitoa kuhakikisha kwamba Tanzania inapana, Tanzania inafikia katika ule uchumi wakati ambao umekuwa ukizungumzwa kwa muda mrefu. Tumeona mambo mbalimbali yalikuwa yakifanyika na yalikuwa hayafanyiki, lakini leo yamefanyika kwa weledi, lakini yamefanyika kwa umakini wa hali ya juu.
Sasa umezungumza kwa ina maana wawekezaji ama mishiko mizigo inazidi kushuka katika taifa letu. Sasa uamuzi wa serikali kutaka kumleta mwekezaji DP World, wewe kama mwenyekiti wa madereva Taifa, rais wao tuseme. Uamuzi huu unauonaje? Uamuzi mzuri ama uamuzi mbaya?
Mimi kwa kweli uamuzi huu alioleta Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wa kuleta huyu mwekezaji huyu DP World, mimi napongeza. Kwa sababu kwanza faida kubwa ni kwamba ajira inaongezeka kutoka watu 289,090 hivi, ambao la watu la milioni 28,990 kwa mwaka 2021 mpaka 2022 hadi leo ajira zimefikia tuseme 719,000 na something, ambapo kwa 2023 tunaona kabisa kwamba mafanikio makubwa, asilimia la ongezeko asilimia ongezeko kama 148.
148.
Ya, kwa kipindi hiki.
Kwa kipindi hichi imeongezeka asilimia
itaongezeka asilimia 140, imeshaongezeka.
Akishakuja mwekezaji au sasa hivi?
Kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi Asilimia imeongezeka.
imeongezeka. Tunategemea sasa kama itakuja sasa ongezeko la idadi ya meli kutoka meli 150, 1569 mpaka hivi sasa tutakuwa na kwa mwaka 2021 mpaka 2022 meli zitakuwa takribani 2950 kwa mwaka 2022 hadi 2023. Kwa unaona kidogo hapo. Kwa hiyo meli inazidi.
Pressure inazidi.
Kwa hiyo kama meli zitakuwa nyingi kiasi hicho, na tunategemea kwamba hata sisi madereva tutapata ajira, maana wawekezaji watakuwa wengi, lakini pia mzigo utakuwa mwingi, na magari wataendelea kuleta, kwa sababu huwezi kuwekeza bila kuwa na magari.
Lazima usafirishaji uwepo.
Lazima usafirishaji uwepo. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tunategemea kuwa madereva walio wengi sasa tutapata fursa ya kuajiriwa kwa wingi. Kwa sisi tupongeza, kwa sababu sisi hatuoni changamoto.
Kwa sababu ni wanufaika tuseme.
Wanufaika pia.
Sasa mwenyekiti wa madereva taifa, Umeweza kuzungumzia hizo pointi kwamba kiasi kadhaa kitakwenda hivi, lakini kumekuwa na mtizamo sasa wa watu wanasema nchi inauzwa, bandari imeuzwa.
Ndio.
Wewe kama mtu ambaye umetembea kwenye mataifa mbalimbali, nitakuja kwenye swali la kwanza, nakuja swali la mbele kwanza, sawa? Kama mtu ambaye umetembea kwenye serikali ikija kufanya uamuzi wa kuiacha bandari, tutapata athari zipi?
Tutapata Kwa sababu mimi niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais ameamua kufanya jambo hili.
Kwa sababu ya maneno ya watu.
Ni vyema tu akafanya, lakini pia nipongeze serikali nzima, hata wabunge pia wanaona umuhimu wa uwekezaji. Kwa sababu tukiachiwa kwamba tuachiwe sisi wa Tanzania, miradi mbalimbali tumeshindwa kuiendesha kama unavyoona. Kwa lakini akija mwekezaji, maana yake atakwenda kwa mikataba ambayo umekubaliana na serikali kwamba atawekeza kwa kipindi fulani. Hata tukiangalia gesi kule, kuna uwekezaji wa gesi kule upo tangu miaka nenda rudi. Nafikiri umeona mambo yanavyokwenda.
Wana wawekezaji wa ndani hao.
Wawekezaji wa ndani hao. Lakini mnaona mambo yanavyokwenda mpaka leo.
Songo Songo ni wapi ile?
Ile Kilwa ile, Mtwara ile.
Kilwa ile.
Nafikiri tunaona mpaka leo tunaona mambo yanafanya nini Lakini tunapokuwa na mwekezaji mgeni, lakini pia tuige, tuangalie kule yeye huyu mgeni amewekeza namna gani kule kwake.
Mtwara, yes. Yanapokwenda.
Ukizungumza Dubai ni soko la kibiashara. Ukizungumza bandari ya Dubai ndo uchumi wa taifa, uchumi wa dunia. Kwa hiyo lakini kama tunapokuambia Dubai na Tanzania na Dar es Salaam, wote tumepiga hatua. Kwa hiyo hawa wanao pia propaganda ni miongoni mwa wale wanaohujumu nchi yetu. Ni miongoni mwa wale ambao hawataki nchi yetu ipige hatua. Kwa sisi kama chama cha madereva na sisi kama viongozi au mimi kama kiongozi, mimi napongeza jitihada hizi kwa sababu tutapiga hatua, na hii hatua lazima watu waionee wivu. Mafanikio yoyote lazima yana maumivu. Lazima watu wakubali kuumia, lakini pia watu wakubali kwamba tunakwenda katika hatua nyingine.
Tunakwenda kwa muda wa haraka haraka, siku nyingine tutakuja kukutana tena kwa urefu. Kumekuwa na watu ambao wanaaminiwa kwenye taifa kama mwenyekiti wa chama cha Chadema na ndugu Dr. Slaa ambaye alishawahi kuwa balozi. Sasa watu hawa kwa jinsi wanavyoaminika kwa mfumo huu ambao wanaotumia, unaona ni sahihi?
Mimi kwa jinsi watu hao wanavyoaminika, basi ni vyema wakatumia kwa usahihi kupongeza mazuri yanayofanywa na serikali. Wao serikali ambao wao wanalala katika serikali hiyo ambayo inawalinda, wao wanatumia rasilimali za serikali ambazo serikali inasimamia, wao wanatumia hizi ndege wanazipanda kwenda huko nje kufanya hayo wanayoyafanya kwa serikali hii hii ambayo inafanya nini, inayosema vibaya. Kwa hiyo ni vyema wakaeneza mazuri yanayofanywa na serikali ya Samia Suluhu Hassan kuliko ni kusema yale mabaya, waseme pia mazuri. Yeah.
Sasa sitaki tuwe na muda mwingi. Una lipi sasa la kuwa nakupa uhuru sasa?
Nafasi yako ya kuwaambia Watanzania kuhusu sakata hili la bandari.
Mimi kwa kweli niseme tu kitu kimoja kwamba nafasi yangu kama mwenyekiti na kama rais wa taasisi ya madereva ambao ndio inaoinua uchumi wa taifa lolote lile. Hakuna taifa ambalo linakwenda bila kuwa na dereva. Kwa sisi kama chama tunaomba sana kwanza wananchi na Watanzania kwa ujumla wapuuze hizi propaganda, wamwachie Mama Samia nchi aone anakoipeleka, kwa sababu nchi inakwenda sasa, sisi kila mmoja anaona kinachofanyika kinaonekana. Lakini pia tunaangalia shehena za mizigo zitaongezeka kutoka ilivyokuwa sasa mpaka sasa hivi tunavyozidi kwenda. Kwa kama mzigo utaongezeka, maana yake nchi itakuwa iko vizuri, watu wa kila mmoja atapata mkate wake. Hakuna maisha kama unaongoza watu kama watu hawana fedha mfukoni, bado kuna changamoto. Watu wana njaa. Umeona juzi Kariakoo watu wamegoma kwa sababu watu wana njaa. Ulikuwa unaona madereva wanagoma kwa sababu wana njaa. Leo tukiwa na wawekezaji mbalimbali, tunaposema hata ukiwa kwenye nyumba lazima uwe na ushindani. Ndio maana hata tunaambiwa kwamba sisi dini ya Kiislamu kwamba unaruhusiwa kuongeza wake ili mathna ili ufanye nini kuweza kuona kwamba nani ataweza kufanya kitu kizuri zaidi mwisho wa siku kufikia malengo unayohitaji, tunachohitaji na maana.
Mathna, thalatha, arbaa.
Kwa sisi kama Watanzania, mimi kama mwenyekiti nitoe tu kwa kupitia fursa hizi kwa madereva wetu wa Kitanzania, watumie fursa hii sasa kwenda kutekeleza yale tuliyokubaliana, wasome waweze kuwa na leseni stahiki na vyeti stahiki vinavyowaamrisha kutambulisha wao kuweza kuendesha yale magari, kwa sababu tunakwenda kwenye mfumo mwingine ili tunakwenda kupata ajira ambayo ni ajira ya uhakika, kwa sababu wanakuja wawekezaji wakubwa kubwa, kwa watategemea kuchukua madereva. Hawatachukua madereva ambao watachukuliwa kijiweni, bali watachukua madereva kutoka kwenye taasisi zao ambazo zimesajiliwa kwa ajili ya shughuli hizi. Kwa hiyo sisi kama chama kwa kupitia hili ambalo tunalo sasa, ni vyema madereva wachukue hatua kipindi hiki ambacho serikali inajipanga kuweza kuwekeza hivi. Lakini baada ya yote nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Tunapaswa kumwombea tu kwa sababu ni kazi kubwa ambayo anaifanya. Kuna watu ambao wananufaika na bandari zingine ndio hao wanaopiga kelele sana. Kwa hiyo sisi kama chama Hao ndo tukisema wanufaika, maana yake wananufaika kwamba hawataki maendeleo yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi, wanataka maendeleo walete wao, lakini wakileta Chama cha Mapinduzi imeonekana kwamba huyu ameleta tofauti.
Yaani wapigaji au kwa maana gani?
Kwa sisi kama taasisi tunaomba sana watu wapuuze maneno hayo.
Sasa tunakuja kwenye maswali yetu ya mwisho. Kwa nini mmekaa muda mrefu kama nyinyi ndio katika nguzo kubwa sana bila kufahamisha umma kwa hichi kinachofanyika ni upotoshwaji, na nyinyi mna nguvu na nyinyi mnasikilizwa? Kwa nini muda mrefu hamjazungumza, hamjakaa mkaita vyombo vya habari mkahabarisha Watanzania kiujumla?
Kama unavyojua mimi nakaa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo sikae sehemu mbalimbali, kuna changamoto nyingi ambazo tunazo kama madereva, na kwa lazima nitoke kidogo kwenda kuweka changamoto zingine sawa sawa na kusolve mambo ambayo kama ulivyoona Tunduma kuna changamoto ya foleni, watu wamekwenda kusolve, lakini kuna changamoto nyingine kadha wa kadha ambazo zipo zinajirudia mara kwa mara. Kwa sisi kama taasisi tulikuwa tuna ratiba yetu kwamba tarehe fulani tunakuwa na target na tarehe kwamba tuone watu wanazungumza kwanza, halafu sisi tuje, kwa sababu sisi ndio wanaosafirisha mzigo na sisi ndio tunaofanya bandari ipumue. Tusipoingia bandarini pale ndani ya siku mbili hakuna barabara inaweza kumove, hakuna hospitali itafanya kazi, kwa sababu kila kitu tunategemea sisi. Kwa hiyo sisi kama taasisi na ndio walengwa wakubwa, ni kwamba sasa tuko hapa kwa ajili ya kuhabarisha umma kwamba kinachofanywa na baadhi ya hawa viongozi wakubwa ni upotoshaji wa hali ya juu. Sisi kama chama tunaopinga, sisi tunaunga mkono jitihada za Mama Samia Suluhu Hassan anazozifanya za kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata mkate wake.
Je, mtafanya mkutano na waandishi wa habari?
Ya, natarajia kufanya mkutano na waandishi wa habari.
Baada ya muda gani?
Baada ya nafikiri tarehe hizi zinazokuja mbele.
Na mpenzi mtazamaji wa Swahili, hizi ni rasharasha tu kama alivyozungumza mwenyewe kwamba mkutano na waandishi wa habari utafanyika, Watanzania wategemee kupata yale mema, lakini rasha za mkutano ujao mna imani umeweza kuyapata yale machache, kwamba wote jitihada zote zilizokuwepo taasisi hizi muhimu ni kumuunga Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mkono. Jina langu ni Ahmed Kombo, niseme usisahau kusubscribe, like na kucomment Swahili News. Tukutane katika kipindi kijacho. Asante.